Ni watu watano, akaniambia pia majina yao. Ndo nikampigia simu kwa sababu ndo niko na namba yake peke yake, wengine sina namba sana. So nikampigia yeye nikamwarifu.
Oh. Ukamwalat kama mpata A. A yako ni ya points ngapi?
81.
81 points. Okay. Pale nyumbani baada ya kuambiwa zile habari, wewe mwenyewe pale nyumbani hali ilikuwa vipi pale nyumbani?
Pale nyumbani hasa kwanza mimi naishi na babu yangu na nyanya yangu peke yake. Mama yangu hayuko karibu.
Aha.
Kwa hiyo hata hawajui yani kupita ni vipi.
Wewe bora ulienda shule. Aha.
Nilishangilia peke yangu tu, hawajui ninafanya nini.
Aha.
Lakini nawaonyesha, wanaangalia, nawaambia nimepita, nawaonyesha simu nimepita mimi.
Aha.
Lakini wanajua, hawajui ni nini yani.
Aha.
Lakini nawaambia mimi nimepita hii kitu.
Kwa hivyo wewe ndio ulisherehekea peke yako.
Nilisherehekea peke yangu.
Ukajichinjia kuku peke yako.
Baadaye ndio nilipoambia brother yangu ambaye yuko Machakos kule. Ndio naye akajumuika na mimi kwenye kusherehekea.
Mkawa wawili mnaosherehekea. Alright, hiyo ni story nzuri. Tuanze na hapa. Majibu uliyapata ukiwa wapi?
Mi ilinipata nikiwa home.
Boy wanai.
Ilinipata nikiwa home, nilikuwa niko
Eka mic karibu, eka mic karibu.
ilinipata nikiwa home.
Nyumbani.
Nilikuwa niko kwa bed, hadi nilikuwa nimelala.
Ulikuwa umelala? Hey! Aha.
Sasa nikakuja kuamshwa na bro wangu. Akanishow results zimetoka.
Eka sawa nini unaambiwa uko chini?
Akanishow results zimetoka.
Aha.
Sasa si nikachukua simu nikaangalia, lakini juu ya traffic ilikuwa inachukua time nyingi kuangalia.
Aha. Aha.
Sasa nikapigia beshte yangu ndo akanitumania hizo results.
Huyu.
Aza hayuko hapa.
Oh, aha.
Ndo akanishow nimepata hiyo grade.
Grade yako ilikuwa ni A pia. Ya point ngapi?
81.
81 points. Kwa hivyo yako ni 80, 81, 81.
81.
Yeah.
Hali ilikuwaje pale nyumbani?
Si ilikuwa tu kwa kawaida, mi si mtu wa kwanza kupata hiyo grade.
Oh, kwenu wewe si mtu wa kwanza. Yupo ambaye alishapata A pale nyumbani.
Brother zangu wote wawili walipata, so ilikuwa tu ni kitu ya kawaida.
Oh, kwa hivyo ni familia ya A.
Tuseme hivyo.
Hey, hey. Kuna watu walizaliwa familia za A. Alafu kuna za D. Twende huku. Je, hawa kwa jitambulisha jina lako pengine ambaye anasema mara ya kwanza.
Mwanje Ndegwa.
Sauti mic karibu.
Mwanje Ndegwa.
Muhanje Ndegwa. A yako ni ya point ngapi?
82.
82 points. Majibu uliyapata ukiwa wapi?
Nilikuwa Lungalunga kwa kazini yangu.
Lungalunga. Oh. Kwa hivyo mlikuwa mitaa, sababu ni Lungalunga, wewe pia ni Lungalunga. Mlikuwa mitaa sawa?
Hapana.
Ama kwenu ndani ndani?
Lungalunga sio Lungalunga town, Lungalunga Ngadheni nje kabisa, sio mbali.
Oh. Ehe.
Yeah,
Mike iko mbali naambiwa.
ilikuwa saa 3 hapo. Nilipiga simu. Mimi nilikuwa najua results zatoka hiyo siku. So nilikuwa sijui exact time.
Lakini wewe uko well informed. Baba anajua wenzako walikuwa hajui kabisa. Wewe uko well informed. Ulikuwa unasubiri.
Mimi nilikuwa nasubiria.
Ehe.
So nikapiga simu nikaambiwa results zenu zitakuwa tu ready tu saa hii zitatoka na mwalimu wangu. So aliponipigia na mimi nikakuwa tu chonjo. Mpaka ilipofika saa 4 na kama na 50 hapo, nikapigiwa na auntie yangu ambaye yuko hapo, ni secretary, yuko hapo Kwale High. Akanipigia simu akaniambia, hata neno la kwanza linaniambia congratulations umepita. Nikamwambia kwani ziko aje? Ananiambia uko na A. Nikamuuliza how many points, akasema kwa sasa hatujui cause walimu bado wanaangalia majibu ya wanafunzi wengine, but wakiwa wamemaliza ndo nitakwambia. Ndo nikapiga na mwalimu wangu. Aliponipigia ndo akanitajia wenzangu wenye pia wako na A. Yeah, ndo nikatafuta huyo kwa sababu niko na namba yake. Yeah, nikamtafuta huyo.
Ukamwambia haraka haraka, yani haipoi.
Nikamwambia.
Ah, wewe unafaa uje hapo mbea kama mimi. Unajua mimi ni mbea nambari 1, wewe pia ni mbea kama mimi.
Sio mbea, unajua.
Hali ilikuwaje pale nyumbani?
Hiyo ni kitu nzuri.
Kitu nzuri, umbea mzuri. Unajua hakuna umbea mbaya.
Yeah, pale nyumbani mimi mwenyewe nilipoambiwa hizo results nikamwambia, nilikuwa na cousins zangu wawili. Nikawaarifu, nilipoarifu walikuwa na raha sana. Hata kunishinda mimi mwenyewe. Ndio nikapiga.
Na hawakufanya mtihani, lakini walikuwa na raha kushinda.
Kunishinda.
Okay. Wadogo ama wakubwa ndugu zako?
Wakubwa.
Wamaliza form 4?
Walimaliza kitambo.
Oh.
Sasa ndo nikampigia brother yangu ambaye alikuwa Kinango hiyo time. Brother yangu mkubwa first born, nikamwambia. Nilipomwambia ndo yeye ndo aliyatangaza pia kwa watu wengine wa familia. Yeah. Walikuwa na raha sana, pia mwenyewe nilikuwa na raha.
Kuku ushakula?
Kuku ushakula?
Nilikula.
Oh. Pengine ndugu mwingine pale. Jina lako nani?
Mimi ni Peter Patai.
Peter?
Peter Patai.
Hebu tupeleke pole pole. Peter?
Ama useme tu Peter Nyamawi.
Peter Nyamawi. Unajua Peter Patai bwana, nadhani Muhindi. Kumbe ni nyumbani ni wapi?
Samburu.
Samburu. Ndugu yangu, yako ya pointi ngapi?
82.
82. Shule?
Kwale School.
Kwale High. Kwa hivyo 81, 81, 81. 82 yako. 82 pia wewe. Majibu uliyapata ukiwa wapi ndugu?
Nilikuwa nyumbani tu.
Samburu. Umetulia Samburu pale.
Nilikuwa nimetulia tu. So nikapiga simu na mwalimu wangu. Akaniambia lazima umetoka, form ni nzuri, umepita tu. Hiyo ilikuwa mwalimu wa kwanza Mr. Wanja, then nikapiga Madam Cream baadaye. Akaniambia umepita, uko na 82.
Walimu hawapigiki. Jamani tutie bidii kule shule. Ukisikia unapigiwa na mwalimu jua ni chopi huyo. Wengine wadia tulikuwa tukumbuke
So tulipotoka tu hivyo nikamtafuta mzae, alikuwa ameenda meeting. Nikaenda nikamtoa huko nikamwambia alikuwa tuna furaha.
Ukamtoa mzazi kwa mkutano?
Nikamtoa kwa mkutano.
Hakuwa ni wachifu mkutano mlikuwa ni wapi?
Alikuwa tu ni school meeting.
School meeting hapo Samburu. Ukaambia baba toka hapo, unafanya nini hapa?
Kuna good news.
Kuna good news, toka hapo.
Nikamtoa hapo nikamwambia at least hapo ndo mara kwanza naona kifresha mzazi wangu, yani ile yenyewe mpaka Sana.
Kwani wewe ni mkorofi? Wewe ni mkorofi mpaka mzazi hajafurahia?
Waga sio sana lakini ndo iliona sana sana.
Oh. Kwa hivyo hali ilikuwaje pale nyumbani baada ya kuambia jamani nilipata A82?
Ilikuwa tu sherehe, yani furaha tu, mabro, congrats kila mahali yani.
Okay. Wewe? Hapa niko na nimezingirwa na najisikia kama daktari.
So mimi kwa majina ni Bronton.
Bronton.
Bronton Wakalo.
Mwakalo. Wakalo. Nyumbani ni wapi?
Kwetu uko Taita huko.
Oh, Taita Mlimani.
Si Milimani. Kama yani hizo area
Taita wapi bwana? Ama Mwatate.
Si Mwatate. Hapo wajua Mrabenyi.
Mrabenyi. Mrabenyi unapita
Wapita hapo JKUAT ukisonga hivyo mbele mbele.
Oh, pale chini chini pale.
Hapo chini chini hapo.
Oh, karibu Manman bwana.
Chap cha
Sasa wewe mwanangu gonga ngapi wewe bwana? Manman. Hai. Unajua kule nyumbani kule Taita bwana ulipigwa vigelegele. Vilipigwa vingi.
Shida kwamba sikuwa huko. Noma sana yani.
Yako ni ngapi wewe?
82 pia.
82. Majibu uliyopokea ukiwa wapi?
Sasa mimi nilikuwa shop hadi si shop, ni grocery.
Mboga pale.
Na mboga mboga nini hapo?
Voi ama wapi?
Mimi niko Mombasa.
Mombasa,
Hapo kwa sister yangu. Sasa ile yani usiku wake nilikuwa napata fununu kwamba Majibu ni kesho.
Majibu yanatoka kesho.
Baba, sasa sikia moyo yani uko juu.
Kwani hukujaza kitu?
Sio hivyo. Yani wakuta sababu kuna zile expectations, unaona? Wewe mwenyewe una zako, alafu wapata wazazi wana zao, Watu around, yani wanaokuzunguka pia wana zao.
Wana zao kweli.
Unajua kijana wetu primary alipita. Kwa hivyo wanatarajia matokeo mema. Sasa jiuliza, sasa ikiwa vibaya itakuwaje?
Itakuwaje kweli?
Sasa usazi kama huo anakuambia Hakuna usingizi bro.
Hukulala wasema.
Sasa hiyo siku mimi kama kawaida yangu mimi nikajitoa, nikafika zangu kule kibandani kule.
Kwa mboga.
Sasa nikawa nimeweka redio nasikiza huyo Migos huyo akitangaza. Sasa ile yani after aliposema tu yani officially released. Sasa ile kama nashika simu lakini natetemeka.
Hujiamini.
Sijiamini amini hivi. Hadi dakika 5 hazikuisha. Sasa nilikuwa hapo online. Nikatumiwa text hapo na Madam Glorine, madam wangu sana hapo.
Walimu wanatafuta watu ambao ni wa maana. Kwa hivyo pale shule jamani, kuwa mtu wa maana.
Sana sana yani. Sasa madam akaniambia congratulations. Sasa alianza akaniambia you have an A minor. Sasa ile kidogo
A minor. Yako ni A minor.
Hapana, alianza kuniambia hivyo sasa. Sasa kidogo hiyo nilikuwa na expect hapo
A minor, A plain.
A plain haikuwa ingia kwa mahesabu yangu.
Ilikuwa ni A minor B plus hapo.
Hapo A minor B plus.
Mbona hukutaka A plain ama kwa hujiamini?
Sasa bro unajua. Sasa hapo sasa mimi nikakuta nilikuwa na expect, nikasema asante Mungu. Sasa nikakuwa na ile furaha kweli yani. Sasa hapo nikampigia buda mwanzo. Kumpigia buda naambia Alikuwa anasema ameingia mboka fulani hapo.
Abo bwana, toka kwa hiyo mboka bwana.
Abo bana. Alafu sasa unapata vile unashangaa bwana.
Hai, bwana wewe unanitoa. Hai, bwana unanitoa vipi huku? Kwani uko sawa kiakili bwana?
Bana jo. Sasa hapo akafurahi nini? Sasa kukata simu hivi ketopa. Mwalimu tena ikaingia. Kaniambia
Nasikia mtaita na effect pa.
Sasa kaniambiaje? Pole nimeangalia vibaya, ni airplane.
Ni airplane.
Sasa mimi kitu ilinishtua, yani ushawezi kushtuka.
Yaani huyu mwalimu ananichezea akili ama ni vipi?
Sasa ile nikarudi tena hapo WhatsApp tena nikakuta kweli amenitumia yani.
Majibu yote fully.
Bro, yani sikuamini yani.
Hukuamini.
Sikuamini kabisa yani.
Hali ilikuwaje pale kwenye ile kibanda sasa? Sababu ulikuwa kibandani kabisa. Tena uliuza mboga?
Sasa hiyo siku yani Hadi hapo sasa
ama iliachia hapo? ukaambia I'm not worthy selling mboga bwana. Wewe kana mboga zako, mimi ni A student.
Sababu kulikuwa na customer fulani hapo nilikuwa nimemaliza komando, sasa akitoka hivi. Sasa ndo nikapokea simu. Sasa kuna hivyo nikasema Jesus. Sasa ile mwenyewe alishtuka akacheki nyuma, but nikamwambia chorea.
Chorea wewe ishia tu.
Wewe ishia.
Hii ni mambo ya AI kuhusu. Bwana asante, niko nao hapa mpaka mwendo 7 kamili. Hiyo sasa hivi tunaingia top of the hour saa 7 juu, saa 6 juu ya alama. Anaingia Rasmi Mangala na Spoti, alafu baadaye wanatujuza ni wanapania kufanya nini na hizo A zao, waende shule wasomee nini, na pengine kabla ya hiyo pia atawaambia pia mambo mengine kadha wa kadha ni jinsi.